Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya video, unaweza kuyapata katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia usisahau kusubscribe, na ukisubscribe pia usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila posti inapokuwa imewekwa ama tuna tukio la kwenda live. Lakini pia utakapoangalia video yoyote usisahau basi kulike pamoja na kushare. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeeneza injili, umesambaza injili. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya sauti, tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify kwa jina hilo hilo la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia mle usisahau kusubscribe na utapata mafundisho haya, sio tu haya yanayoendelea, lakini mafundisho yote ya nyuma. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500 242, 0789 500 242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia umekuwa ukiwafundisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kumbuka kama ninavyosema kila mara, kuna watu ambao sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Kwa wewe unapofanya sehemu yako na mimi ninapofanya sehemu yangu, kama team tunaujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Na nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa ajili ya maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, maombi yako yanatubeba, maombi yako yanatuwezesha. Asante kwa upendo wako. Pia ni kushukuru wewe ambaye umeamua kwa uchumi wako, kwa fedha zako, kwa mali zako kuonyesha upendo wako kwa Kristo na kuamua kusapoti Injili, gharama za redio kwa ajili ya kuhubiri Injili kila mwezi. Nasema asante kwa sadaka yako ya upendo. Hakika najua unaweza usione matunda sana kama vile ambavyo yanatakiwa kuonekana katika maisha yako sasa hivi, lakini nakuhakikishia siku utakaposimama mbele ya kiti cha Kristo, kiti cha enzi cha Kristo, atakwambia hongera mtumwa mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika yaliyo madogo, basi sasa hivi nakuweka usimamie yaliyo makubwa zaidi. Kwa hiyo hongera sana, usiache kuendelea kutoa sadaka yako ya upendo. Kumbuka tunapokwenda kwenye redio tunalipa gharama, hatuendi bure wala hatuna wafadhili kutoka nje. Kwa hiyo asante sana kwa ajili ya mchango wako, asante sana kwa ajili ya kuwapenda wengine, asante kwa ajili ya kumpenda Kristo. Na mimi mwenyewe nakushukuru kipekee kabisa kwa kuamua kushirikiana nami kuhakikisha kwamba kweli inasonga mbele. Tunaendelea na somo letu linalosema, tuko tunachambua kitabu cha Wagalatia, uchambuzi kitabu cha Wagalatia, ama tunaangalia barua ya Paulo kwa Wagalatia. Na hapo jana nilianza utangulizi tu kidogo, nikakwambia kwamba kitabu cha Wagalatia walau kinashughulika na mambo manne makubwa. Kitu cha kwanza, Paulo anajaribu kusisitiza kwamba haki, uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari aina yoyote, unapatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Na jambo la pili ambalo alikuwa anajaribu kusisitiza, anazungumza kwamba watu wa mataifa, watu ambao sio Waisraeli, wanaingia katika agano, wanaingia kuwa uzao wa Abrahamu kwa sababu ya imani yao kwa Yesu Kristo. Na jambo la tatu wanalozungumza ni kwamba watu wote wanaomwamini Yesu Kristo sasa hivi wanakuwa wana wa Mungu kwa sababu ya imani yao kwa Yesu Kristo. Na jambo la nne ambalo Paulo anajaribu kulisisitiza, anajaribu kusisitiza swala la kukuonyesha namna ambavyo tunaweza tukaishi maisha ya Ukristo, tukaishi maisha ya uwana, tukaishi maisha ya haki kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa haya ni mambo manne ambayo tutayaangalia katika vipindi hivi wakati tunachambua waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Kwa hiyo tutaangalia kwa kina, na nakuhakikishia ukiweza kuyaelewa haya mambo manne, Ukristo wako utabadilika kabisa. Kumbuka, Adamu alivyoasi bustani ya Eden hakupoteza dini.
wala hakupoteza dhehebu, alipoteza uhusiano na Mungu. Kwa lugha nyingine, yeye Adamu na mke wake Eva walifanya maamuzi ya kumkataa Mungu, wakamuasi Mungu. Lakini Mungu hakuacha kuwapenda hata siku moja. Mungu aliendelea kuwapenda pamoja na kwamba walikuwa wamemwasi. Na Mungu hajawahi kumchukia, hajawahi kumkataa mwanadamu hata siku moja. Mwanadamu ndo siku zote ambapo amekuwa akimkataa Mungu. Na kwa maana hiyo, kupitia Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu amefungua mlango wa sisi kurudi tena na kuwa na uhusiano naye katika msingi wa upendo. Kwa hiyo Ukristo ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ambao umewezeshwa kupitia Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kama nilivyokueleza hapo jana kwamba katika waraka wake huu Paulo amekutana na mashutumu kwamba yeye sio mtume kama walivyo akina Petro, walivyo akina Yakobo, walivyo akina Yohana. Na kwamba actually anachojaribu kufundisha alikukaa chini ya Petro na Yakobo kwa siku chache tu, alafu wakamweleza. Sasa Paulo anajaribu kukanusha hii na kusema no, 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 mimi ni mtume haswa. Kwa hiyo twende kwenye Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka katika wafu. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nimetumwa na Yesu Kristo na mimi nimetumwa na Mungu. Na jana nilijaribu kukuonyesha kwambia kwamba mtume ni mtu ambaye ana ujumbe maalum, ambaye anapeleka huo ujumbe chini ya mamlaka ya, ama akiwa na mamlaka sawasawa na yule aliyemtuma. Na tukaona kwamba huyu mtume anakuwa na ujumbe maalum. Kwa hiyo nikakwambia mtu akisema mimi ni mtume, muulize moja, umetumwa na nani? Na mbili, ujumbe wako ni nini? Hustahili kuitwa mtume. Na nafahamu kwenye kanisa wanatafsiri vibaya, wanatafsiri kwamba mtume, ukitaka kujua wewe ni mtume ni kwamba unapanda makanisa. Excuse me, haisemi namna hiyo. Mtume ni mtu ambaye ana ujumbe maalum. Yes, katika kupeleka huo ujumbe maalum itasababisha makanisa kuzaliwa, itasababisha kupandwa kwa makanisa. Lakini makanisa yanapandwa kwa sababu watu wameitikia huo ujumbe maalum ambao huyo mjumbe ama huyo mtume ameuleta. Na kwa maana hiyo wanamwamini mtume yule kama vile ambavyo ama wanaamini ujumbe ulioletwa na mtume kwa kuwa wanamwamini yule aliyemtuma mtume. Tunakwenda sawa sawa. Na ndio maana jana nikakwambia kwa mfano, na jana nilikatisha haraka haraka. Twende kwenye Warumi mlango wa kwanza, alafu tutarudi hapa kwenye Galatia tena. Warumi mlango wa kwanza, alafu nitaanza mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano. Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Sikia Paulo anavyosema. Anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu, ama habari njema ya Mungu, ambayo Mungu sasa anakuelezea injili, habari njema ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. 5. Ambaye katika yeye nani? Yesu Kristo, tulipokea neema na utume. Tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtume ana ujumbe maalum, na Paulo anasema ujumbe wangu maalum ni unamhusu Yesu Kristo. Ni habari njema inayomhusu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuja akafa akafufuka kwa ajili ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo sasa hivi tunawaletea watu habari njema hii, na kila atakayeamini anatakiwa ajitiishe kwa imani chini ya jina la Yesu. Tunakwenda sawa sawa. Na leo hii sisi kama Wakristo ujumbe wetu ni mmoja tu. Ujumbe wetu ni sawa na ujumbe wa Paulo. Na kwa maana hiyo kufundisha kwetu na kuzungumza kwetu, chimbuko lake na msingi wake unatakiwa uwe Yesu Kristo, sio Musa. Sio Musa. Sisi hatujaitwa kuwa Wayahudi, tumeitwa kuwa Wakristo, kama ambavyo tutaona muda sio mrefu. Kwa hiyo turudi kwenye Wagalatia. Twende kwenye Wagalatia, tulikuwa tuko Wagalatia mlango wa kwanza ule. Tupige hatua. Wagalatia mlango wa kwanza. Kwa anasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka katika wafu, na ndugu wote walio pamoja nami kwa makanisa ya Galatia. Kumbuka nilikwambia kanisa la Galatia lilikuwa Uturuki. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Sasa kuna vitu, mstari wa tatu niongee kidogo kuhusu mstari wa tatu.
Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Nakumbuka mwaka 2009 wakati naanza kusoma na kufuatilia haya mambo, nikakutana na vitabu vinaitwa, kama umewahi kusikia, vinaitwa Rhapsody of Realities, vinaandikwa na Pastor Chris Oyakhilome. Nakumbuka wakati nasoma vile vijitabu, anatoa vitabu vya kila mwezi, monthly devotional ama daily devotional ambayo ni ya mwezi mwezi. Wakati nasoma nikaanza kuona lugha ya huyu mtu ni tofauti. Lugha ya Pastor Chris ilikuwa tofauti na watumishi wengine wote. Of course baadaye nikatafuta video zake nikaanza kuangalia, nikakuta mafundisho yake ni tofauti na mafundisho ya watumishi wengine. Na nilivyokuwa nikisoma na nikimsikiliza, alafu nikiangalia kwenye Biblia, naona yeye anafanania zaidi kile ambacho kinasemwa kwenye Biblia kuliko hawa watumishi wengine niliozoea kuwasikia. Na kwa maana hiyo ikanipa maswali. Mimi napenda kujifunza kwa kujiuliza maswali. Nikaanza kujiuliza swali hili, huyu ndugu anajua nini ambacho hawa watumishi wengine hawakijui? Kwa lugha nyingine, amesimama juu ya jukwaa gani? What kind of a platform is he standing on? Anasimama, yuko juu ya jukwaa gani? Kitu gani ambacho anakielewa ambacho kinamsababisha hazungumze na kufundisha na kuandika hivyo anavyoandika? Ndo safari yangu ilipoanzia ya kuanza kutafuta kumjua Mungu, kutafuta kumjua Yesu Kristo na kile ambacho nakiamini. Katika safari hiyo nakumbuka nikaanza kusoma nyaraka za mitume, kwa sababu yeye ndo alisema kwamba nyaraka za mitume zimeandikwa kwa ajili ya Mkristo, zimeandikwa kwa ajili ya kanisa. Huwezi ukaenda ukasoma kwa mfano kitabu cha Ayubu, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Ezekieli, alafu kikakupa uelewa sahihi kuhusu kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limezaliwa ama mwili wa Kristo umezaliwa baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Si uwezi ukaenda kwenye Agano la Kale ukatafuta kujua namna ya kuishi maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, ya mtu aliyekuwa kiumbe kipya, kwa sababu kwenye Agano la Kale ilikuwa bado watu hawajazaliwa mara ya pili, watu walikuwa hawajawa kiumbe kipya. Kwa hiyo hutapata mengi ya kukusaidia. Na ndio maana huwa anasema ukitaka kuelewa Agano la Kale, nenda kwenye Agano Jipya, pata ufunuo wa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Ukishaweza kuelewa, toka sasa nenda kwenye Agano la Kale, utaweza kuelewa kinachozungumzwa. Vinginevyo utachanganyikiwa. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na ndio maana kuna mkanganyiko mkubwa sana kwenye kanisa. Anyway, nirudi kwenye story yangu. Kwa hiyo angalia mstari wa 3, anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nakumbuka kilichoanza kunivuta nianze kufuatilia habari ya neema ni kwamba karibu kila nyaraka za mitume salamu zao zilianza kusema neema na amani. Na walipokuwa wanafunga barua zao wanamalizia pia neema na amani. Nikaanza kujiuliza sema kama mitume wamekuwa wanasisitiza hili swala la neema, ina maana hii neema ni kitu cha muhimu mno. Petro amefanya hivyo, Yohana amefanya hivyo, Paulo ambaye alitoka na Yesu Kristo amefanya hivyo, ametueleza mwenyewe hapa ametumwa na Yesu Kristo na kutumwa na Mungu. Nikaanza kujiuliza kwa nini wanaanza kusema neema na amani? Na kwa nini kwenye nyaraka zao wanamalizia kusema neema na amani? Kama hawa mitume ambao ndo waasisi wa kanisa, maana kumbuka tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, kama hawa wanasisitiza habari ya neema, hii neema lazima itakuwa ni kitu cha muhimu mno. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Na ndipo hapo nilipoanza kufungua moyo wangu na kufungua akili yangu kwamba ngoja nione. Sasa naweza nikakuhakikishia wakati nakutana wakati huo na hivyo vijitabu vya Pastor Chris Oyakhilome na nilivyoangalia DVD zake, na mimi nilikuja na mapokeo yangu, nikimwangalia jamaa ameweka kalikiti kichwani. Na mimi niliambiwa kalikiti kichwani ni dhambi, ukikata panki ni dhambi, ukikata upara ni dhambi. Kwa hiyo nimejaa na mimi mapokeo kibao. Wewe unadhania umejaa mapokeo, hujajaa mapokeo kama mimi. Nilikuwa nimejaa mapokeo wakati huo hujawahi kuona. Lakini nikaamua nikasema ngoja nifungue moyo wangu, nianze kufuatilia, nitafute hii neema maana yake nini. Na nakumbuka wakati huo nafuatilia habari ya neema, lakini wakati huo huo pia nimeanza kuona swala la umuhimu wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu nilianza kujiuliza swali hili. Nakumbuka nilikuwa niko kwenye huduma moja, na wakawa wanasisitiza twende tukahubiri siku ya Jumamosi. Na nakumbuka nikawaambia wachungaji na viongozi wale, nikawaambia tunaenda kuwaambia watu nini? Wakasema mnaenda kuwaambia watu waje kanisani. Nikawaambia hiyo hainikalii vizuri sana. Nikawaambia mimi siko tayari kwenda mpaka muweze kunieleza Yesu Kristo alikuwa anahubiri nini, Na alituma mitume wakahubiri nini? Nikiweza kujua Yesu Kristo alikuwa anahubiri nini na mitume walikuwa wanahubiri nini, nitakwenda. Nje ya hapo siko tayari. Na ukiangalia kosa linalofanyika leo hii kwenye kanisa, tunajaribu kuwaleta watu kanisani kwanza, alafu kanisa ama mchungaji na viongozi ndio wajaribu kuwaingiza watu kuwa wanafunzi ama kuwatambulisha, kuwaunganisha kwa Kristo. No, ulitakiwa uwakutanishe watu na Kristo kwanza, wakishakutana na Kristo ndio uwapeleke kanisani. Kwa hiyo wakati huo nilipoanza kufuatilia Yesu alikuwa anahubiri nini na mitume walikuwa wanahubiri nini, nikakuta kikubwa message yao pia ilikuwa ni habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikaanza kujua kwamba ufalme wa Mungu pamoja na neema ina kitu, ni kitu ambacho natakiwa kutilia mkazo. Kwa hiyo katika utafiti wangu, kumbuka nazungumzia swala la kufuatilia hii neema na amani, nikakutana na kijitabu kinaitwa kiliandikwa na Mwalimu Mwakasege, kilikuwa kinaitwa Maombi ya Kumiliki na Kutawala. Sijui kama wengine mtakuwa mnakumbuka. Kwenye vile nawekwa vitabu kama viwili vitatu, sikumbuki, kama series. Katika kijitabu kimojawapo ilikuwa inazungumzia maombi ya kumiliki na kutawala, kwa maana ya kusababisha Yesu Kristo atawale kama mfalme katika eneo lako. Wakati nasoma kwenye kile kijitabu nikakuta amezungumzia Ufunuo ile 5:10 na Warumi 5:17. Na akasema wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki. Ndo nilipoanza kupata ufunuo sasa wa neema. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia neema. Of course baada ya hapo tukafunguana mashati, mimi nikaendelea na hii neema, na of course kila mtu ameitwa na ujumbe wake. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo na wewe nataka ufuatilie mwenyewe. Hebu leo kabla ya kulala pita kwenye nyaraka za mitume, angalia mwanzo wa salamu zao na angalia jinsi ambavyo walikuwa wanafunga barua zao. Uanze kuona jinsi ambavyo walikuwa wanasema neema na iwe kwenu, neema, neema zizidishwe kwenu, neema na amani. Uanze kujiuliza na wewe kwa nini walisisitiza habari ya neema. Na labda neema ni ya muhimu mno kuliko ambavyo kanisa limetilia uzito. Tunaendelea. Kwa tena mstari wa 6. No, mstari wa 4, sorry. Kwa hiyo anasema ambaye, yani Yesu Kristo, alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe. Kwa hiyo Yesu Kristo alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe kutoka katika dhambi. Sio atuokoe tukae katika dhambi. Si lazima tuweze kutofautisha hili. Maana kuna watu wanasema kwamba hakuna mtu anayeweza nini? Anayeweza kuwa huru kutoka katika dhambi hapa duniani. Kama hakuna mtu, kama damu ya Yesu Kristo na kazi ya Yesu Kristo haiwezi kukuokoa wewe kutoka katika dhambi na kuhakikishia huna mbingu unayoenda, wewe unaenda jehanamu. Kama unaamini kwamba ili uweze kushinda dhambi ni mpaka ufe, maana yake ni kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni mauti na wala sio Yesu Kristo. Na Wakristo wanazungumza hivi vitu kimzaha mzaha tu. Hakuna ambaye hana dhambi hapa duniani. Really? Unataka kuniambia wewe baada ya kumwamini Yesu Kristo kwamba damu yake imeshindwa kukuosha, kwamba damu ya Yesu Kristo haina nguvu kuliko dhambi iliyoletwa na Adamu? Hivi unataka kuniambia rafiki kwamba kazi ya Ibilisi aliyoifanya kupitia Adamu ni kubwa kuliko kazi ya Mungu aliyofanya kupitia Kristo? Kweli? Ama na sisi tunaongea tu kimkumbo mkumbo hivi? Kwa hiyo anasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Sasa anaposema dunia hii mbovu, tafsiri ni mbovu kwa sababu hii neno ukisoma kwa mfano, nikasoma kwenye New King James Version mstari wa 4, anasema hivi. Anasema hivi, who gave himself for our sins, ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu, that he might deliver us, ili aweze kutuokoa from this present evil age, from this present evil age, kwamba ili aweze kutuokoa na zamani hizi za uovu. Kwa hiyo kinazungumziwa kipindi kilichojaa uovu, na kwamba Yesu Kristo alitoa nafsi yake ili atuokoe. Sasa angalia mstari ule of course wa 5, anasema utukufu una yeye milele na milele. Mstari wa 6 anasema nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kwa hiyo Paulo anapata shida, ameenda kwa Wagalatia. Kumbuka Wagalatia kama alivyokuambia kwa Uturuki, ama ilikuwa Uturuki. Ameenda amewahubiria injili. Hawa watu wamemwamini Yesu Kristo, wameamini kwenye neema ya Yesu Kristo, wameipokea neema ya Yesu Kristo kwa furaha. Lakini kwa bahati mbaya wamekuja watu kutoka kwa Yakobo, wamekuja Wayahudi, wanawaletea Torati, wanawaletea sheria.
Na baada ya kuwaeleza hawa watu kanisa la Wagalatia, okay, niseme hivi, ngoja tuiweke sawa sawa. Hawa Wayahudi walioleta maelekezo mapya kwa kanisa la Wagalatia wanakubaliana na Paulo kitu kimoja, kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee ya wokovu. Hilo walikuwa hawalipingi. Sehemu ambayo walikuwa wanapingana na Paulo ni kwamba baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili, baada ya mtu kuokoka, anakamilishwaje? Anakamilishwa, Paulo anasema mtu anakamilishwa kwa Roho Mtakatifu. Hawa wanasema huyu mtu anakamilishwa kwa Torati ya Musa. Ndio ubishi uliokuwepo hapo, kwamba kuokoka tu kumwamini Yesu Kristo haitoshi. Nadhani umewahi kusikia mtu anakwambia njoo hivyo hivyo ulivyo kwa Yesu. Mtu anamhubiria mwingine injili, mwingine anasema bwana mimi na tatizo la kuvuta sigara, mimi na tatizo la pombe bwana, sasa mimi nitawezaje bwana, ngoja nasubiri. Anaambia hapana, njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo ulivyo. Njoo hivyo hivyo ulivyo, hana shida. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hiyo wewe njoo hivyo hivyo, leo mpokee. Wala hana shida na wewe, njoo. Kwa hiyo mtu anasikia injili, anasikia habari njema kwamba unajua nini, pamoja na kwamba na makorokoro yangu, labda nilienda kwa waganga wa kienyeji, nilikuwa jambazi, nilikuwa mwizi, nilikuwa mganga wa kienyeji, nilikuwa mchawi, nilikuwa nini, kumbe Mungu ananipenda. Ndio maana amemtoa Yesu Kristo akafa akalipia dhambi zangu zote. Kwa hiyo kumbe Mungu hana hasira, hana bifu na mimi. Kwa hiyo mtu anakubali, anatoa maisha yake kwa Yesu. Alafu akifika, akishaingia ndani ya wokovu, anaambia sasa kwa kuwa umeokoka lazima ufanye yafuatayo. Usipoomba Mungu anakuchukia. Usipokuja kanisani Mungu anakuchukia. Usiposoma Biblia Mungu anakuchukia. Usipotoa fungu la 10 Mungu anakuchukia. Usipotoa sadaka Mungu anakuchukia. Ukisema uongo Mungu anakuchukia. Ukikosea Mungu anakuchukia. Kwa hiyo mtu anaanza kuchanganyikiwa kwamba watu wanahubiriwa kwamba Mungu anavumilia wenye dhambi lakini hawezi kuvumilia watoto wake. Kwamba wenye dhambi na makosa yao Mungu anawapenda, lakini watoto wake ambao wanamwamini Yesu Kristo leo hii wakikosea Mungu anawachukia. Kwa ghafla Mkristo anaanza kuchanganyikiwa. Kilichotokea ni nini? Ni kwamba huyu mtu amehubiriwa Injili, akahubiriwa kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, akamwamini Yesu Kristo, akaja katika Ukristo. Hao watu waliomhubiria Injili, badala ya kumkamilisha kwa kumfundisha namna ya kuenenda katika Roho, wanaingiza Torati, wanajaribu kutumia Torati kumkamilisha. Na Torati ikishanyenyuliwa ama amri 10 ikishanyenyuliwa ikapimwa dhidi yako, lazima utakuwa na mapungufu tu. Si Torati kazi yake ni kuonyesha jinsi ambavyo wewe ni dhaifu. Torati kazi yake ni kuonyesha jinsi ambavyo wewe umekosea ama unakosea kila siku. Torati kazi yake ni kuonyesha jinsi ambavyo haufai mbele za Mungu na kwa maana unahitaji kusaidiwa. Hiyo ndio kazi ya Torati. Ndio anasema, ambayo tutaangalia, naona kama naenda mbele, lakini huo ndio ugomvi uliokuwepo. Kwa hiyo Paulo sasa anasema, nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliwaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, injili yenye masharti. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Aliwahubiria injili, akawaeleza neema maana yake ni neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu asiyostahili. Neema maana yake ni kwamba unapata kile ambacho haustahili. Ndio maana ya neema, kwamba Yesu Kristo alifanya, wewe ukapata. Wewe ulifanya dhambi zako na makorokoro yako, mshahara wa mauti, mshahara wa dhambi nini? Mauti. Kwa hiyo mshahara wa dhambi zako akalipia Yesu kwa kufa. Tunakwenda sawa sawa? Na zawadi ya haki unaipata kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo. Na yote hiyo unapata kwa sababu ya neema, sio kwa sababu ya chochote kizuri ulichokifanya, kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako na rehema yake kwako, na kupitia neema yake leo hii wewe umeweza kuokoka. Na kama unanisikiliza hujaokoka na ungependa kutoa maisha yako, unasema kwamba mimi sijui naishi, sikiliza, hakuna dhambi yoyote inayoweza kushinda damu ya Yesu Kristo, na hakuna kosa lolote ulilolifanya ambalo linaweza kushinda neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii fanya maombi yafuatayo, amini kwa moyo wako kutoka katika vilindi vya moyo wako. Leo hii utazaliwa mara ya pili na kuingia katika familia ya Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.